Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Album Talks wanajihusisha na utoaji wa takwimu za album za wasanii, mixtape na EP za wasanii ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwenye platform mbalimbali za muziki kama vile Spotify na platform zingine. Wametoa listi za album 8 ambazo zimekuwa streaming zaidi upande wa Spotify. Na hapa bwana nazungumzia album kutoka Afrika ambazo zimekuwa stream zaidi katika upande wa Spotify. Namba 8 imeweza kushikiliwa na Burna Boy kupitia albamu yake ya Twice as Tall ambayo ilitoka mwaka 2020. Imekuwa streamed mara milioni 135. Na nafasi ya 7 ni Wizkid kupitia albamu yake ya Sound from Outside, imekuwa streamed mara milioni 189. Nafasi ya 6 ni Burna Boy kupitia albamu yake ya Outside ambayo ilitoka mwaka 2018, imekuwa streamed mara milioni 197. Na nafasi ya 5 ni ya Sky kupitia EP yake ambayo ilikwenda kwa jina la Sky the First, ilitoka mwaka 2019, imekuwa streamed mara milioni 202. Na namba 4 ni Davido kupitia albamu yake ya Good Time, imekuwa streamed mara milioni 202 na hii albamu ilitoka mwaka 2019. Nafasi ya 3 imeshikiliwa tena na Wizkid kupitia albamu yake ya Made in Lagos ambayo ilitoka mwaka 2020, on Spotify imekuwa streamed mara milioni 270. Yes. Nafasi ya pili bwana ni Master KG kupitia albamu yake ya Jerusalemu ambayo ilitoka Januari 24 mwaka jana 2020, imekuwa streamed mara milioni 317. Na kinara ni Burna Boy kupitia albamu yake ya African Giant ambayo ilitoka mwaka 2019 ambapo imekuwa streamed mara milioni 443. Kwa hiyo tunaona bwana Burna Boy ndio ameweza kuibuka kinara katika takwimu hizi hapa kwa sababu yeye ameweza kushika namba 3. Yes. Una mtazamo gani juu ya hii issue? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pa Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Mastori na Official Rizma kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School. Unaambiwa kwamba ukitaka kwa dereva bora basi tembelea shule iliyo bora kabisa ambapo unafundishwa kisasa na vile vile unakutana na wakufunzi mahiri ambapo itakufanya wewe kuwa dereva bora. Kwa taarifa zaidi hebu tembelea pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapendelea kusema ni kwa dereva bora. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.